Baada ya kuyasema hayo na kujua sheria yetu imetukataza mambo mbalimbali kuhusiana na suala la makaburi, kuna vitu vitatu ambavyo nitavizungumza katika muhadhara huu: jambo la alwalaya, jambo la karama na jambo la ziyaratul qubur. Ukitazama maneno ya Jabir, mmesikia maneno ya Said Bey. Ikhwa hawa wameunganisha yale maneno katika khutba, akisema kwamba Sharif Muhdar amesomeshwa na Sheikh Yusuf baada ya kuchapwa. Alichapwa, alipochapwa akafanya maya kuacha kusoma. Sharifu kabrini akamwita, njoo nitakusomesha mimi.
Alipokwenda kusoma Alhaj Muhdhar, ule mwalimu akawa ni Kasim susuavu sana, na akawa humtia adabu bila sababu, na ingawa alisoma haraka sana, muda wa mwaka tu alihifadhi Qur'ani yote, lakini hakusomeshwa na mwalimu wake yule pale. Mwalimu siku moja zile mkia akamtia adabu, sio adabu ya kutia mwanafunzi na kijana, mpaka yule kijana akabadilika hali yake, akatoka. Alipotoka Sheikh Yusuf ndani ya kaburi akamwita, akamwambia usikimbie chuoni, nitakusomesha mimi, wewe utasomeshwa na mimi. Akasomeshwa na yeye, lakini si pale chuoni, mpaka akamaliza Qur'ani. Na baada ya kumaliza Qur'ani, na alikisoma usiku, na akimaliza kusoma hutoka mwangaza wa taa ukampeka mpaka nyumbani. Na hizo ni karama.
Haya maneno yazungumza huyo anaitwa Allama Muhammad Said Beg Ibn Said, nasab zao mpaka kwenye Jamalul Layl. Azungumza Allama, tazama wasfu wake katika YouTube, Allama azungumza maneno haya. Kwa hiyo ikawa Sharif Muhdar asomeshwa bwana, na kila akimaliza darsa yatoka taa kabrini yamrudisha mpaka nyumbani, yamsindikiza taa hiyo yawaka arudi nyumbani. Kwa haya maneno si ya Jabir tu, ambaye labda Jabir hatumzingatii kwamba labda ni msomi, wasomi masharifu masayidi kama wanavyoitwa wenye heshima wanazungumza maneno haya, na haya maneno ndio yaliyowaghurisha Waislamu. Visa vya uongo uongo na kadha, wakiona makaburi yamepambwa, yamenyanyuliwa, yamewaghuri Waislamu kwa kiasi kikubwa. Sasa tutaka tuzungumze vitu hivi si kwa upana sana, lakini Waislamu tutakiwa kufahamu kama Sheikh wetu alivyosema, atakiwa tuwafahamishe Waislamu. Hizi radi Waislamu wanafahamu, si kwa maana tuwalenga wale tu, takiwa wafahamishwe Waislamu wali ni nani, alafu Waislamu wafahamu karama. Karama ni kitu gani? Yale tuliyoyasikia kutoka kwa Sheikh yule sijui wa Kichangani vile, si ndio eh? Kwamba yule kijana alopandishwa mpapai, kijana akatuma Kisarawe, akapewa barua, kijana mwambia baba nauli wapi? Uliza nauli, panda mpapai. Kijana akapanda mpapai, kushuka kwenye mpapai yupo Kisarawe na barua. Aliyopelekewa barua akaisoma barua, kumaliza ambia babako alikupa nauli? Ndio baba meka na pia mpande mpapai. Ah, babako alikutabisha wewe, hangeanguka. Haya, yule bwana akapiga mstari fyu, akamwambia ruka. Kuruka kijana yuko Ilala.
Nishakupeni kile kisa hapa cha yule mtu alimtuma mwanawe kwenda Kisarawe, Buguruni tu hapo. Sheikh Athman al-Amud kamtuma mwanawe kwa rafiki yake Kisarawe, kamwandikia barua ile, nenda. Akamwambia sasa niende Kisarawe baba, mbona hata nauli unipe? Akamwambia nauli ya nini? Mpapai si unauona huo? Ah, baba, panda we mpapai uende Kisarawe. Mpapai uko uani. Nini bwana, panda. Sasa baba akasema yule kuupanda pa anateremka ndani ya Kisarawe.
Allahu akbar. Mzee yule kasoma barua yule wa kule. Soma. Haya, mpelekee babako. Na alikuleta kwa nauli gani? Akasema, baba bwana mimi kanipandisha mpapai. Niambia ikakutaabisha bure bwana kukupandisha mipapai, ungeanguka mwanangu. Ah, ngoja. Yeye alikuwa na fimbo kama yeye anatembelea mjomba, akachora tu. Naruka huo mstari. Kuruka yuko Ilala. Hiyo ni dabul mu'min.
Hizi ni khawariqul ada. Sasa Waislamu watakiwa wafahamishwe karama ni nini. Haya tumeyazoea sana sisi. Ni wengine labda kuyasikia mwana mageni. Sisi tulokulia kwenye hiyo miji tukiambua sharifu fulani hakuzikwa bwana, waliona lile jiwe bwana sharifu alifanya hali kanasa. Haya tumeyasikia sana, mambo ya kawaida. Afikwa njiani na gari, anyetangulieni tu, watu wafika bweni, yeye kashafika. Yani wao wamepita na gari wamemwacha, walitaka kumpa lift akakataa, lakini wafika bweni wamkuta kashafika siku nyingi. Alaikum. Sasa haya yamo, kwa masikia kuna bwana mmoja na Sheikh Roketi. Jamaa kutoka Sheikh Roketi bwana, nyinyi mmemwacha hapa mwenda hija, nyinyi mmkuta ashafika Maka. Sijui mkweli au ulikwenda na ndege tu, ana ndege zake maalum, lakini tulikuwa tuwasikia zamani tukihadisiwa bwana Sheikh Roketi. Na sisi tulipita katika hizo madarisi za watu wadufu, haya tulikuwa hizi harufu tulikuwa tukizisikia sana, na haya maneno tukizihisi harufu hizi. Mara waambiwa chukua maji, chukua kikombe kile keke katikati ya mvua mpaka kija, alafu kunywa yale maji. Basi ili alau tufike kwenye hiyo karama, iweza kuwa kuna ilmu wajua bila kufundishwa. Ambiwa. Sasa tutaka tuyazungumze mambo haya. Tuanze nani wali, au tuweza tukaanza na karama ni nini, alafu tutakuja wali, alafu tutamaliza, tutarudi kama vile juu katika ile ziara, alafu mtaona haya mambo ya Haidari na mambo ya Said Bedhi na wengineo na wengineo wanaokwenda huko kwa Shadhili Kilwa na kadha pate, wanakwenda Mambrui, wanakwenda Lamu, wanakwenda wapi. Mtaona kuwa haya ni mambo ma anzala Allahu biha min sultan. Tukianza na karama, nini maana ya karama jamani? Kwa sababu ukiasikiliza maneno ya Said Bedhi mwisho anasema ni karama, na ukiasikiliza maneno ya Sheikh wa Kichangani ni hivyo hivyo, watu walikuwepo. Tena anasema hii ni dabul mu'min, ba tumkimnyoshia kidole tu. Watu walikuwa zamani ukimnyoshia kidole anakufa. Leo wapi bwana? Hakuna. Sasa kunyoshia kidole umekufa. Muumini anasema mu'min unaogopa njaa.
Vitu vingi wameondosha, kila kitu haifai, bida, haram, bida, ili kutuondoshea nini? Nguvu. Muislamu alikuwa anaweza kuona, anakuonyesha kidole tumekwenda na maji, unaondoka ile mpaka amue sasa ndo asome hiyo saltuka ya Maulaya tafurija kurbati. Ah, bwana mbali sana huko.
Maneno mengi sana na maneno mengi mkiasikiliza, na maneno mengi sana. Karama, nini maana ya karama? Neno karama, ndugu zanguni, neno hili ni mushtaq. Neno alkaramatu ni mushtaq katika mada ya kaf ra mim. Neno hili limechukuliwa kutoka katika kaf na ra na mim, herufi tatu. Karama. Anasema ni ismu min almasdar takrim. Hii ni ismu kutoka na masdari ambayo ni takrim, na masdari hiyo imechukuliwa katika fiili karrama yukarrimu takrim au takriman. Na pia kumesema kwamba ni ismu imechukuliwa kutoka katika masdari ikram, akrama yukrim ikram au ikraman, ambayo ni mushtaqa min alfi'l arrubai, ambayo yenyewe hiyo ikram imechukuliwa katika fi'li arrubai ambayo ni akrama yukrim. Ulama wa sarf, ukisoma katika ilmu sarf wanaeleza an kuna khilafu baina ulama wa lugha. Je, hizi amthila almukhtalifa zinachukuliwa kutoka katika masdar au fi'l? Hadha khilaf inda ulama wa lugha.
Al-amthila al-mukhtalifa, ambazo amthila hizo zaletwa kwa maani ambayo ni makhsuda, la tahsulu illa biha, imma yachukuliwa kutoka katika masdar au yachukuliwa kutoka katika nini, katika fi'l. Wa kila alfi'lain, na hizo fi'il mbili, karama au akrama, ni fi'li mutaaddi, kwa maana inakwenda inapituka, inampituka fa'il, inakwenda mpaka kwa maf'ulun bihi. Kuna fi'l lazim na fi'l mutaaddi. Hii ni fi'li lazim. Kwa maana hiyo basi, kwa sura hii ya kilugha au kwa maana hii ya kilugha, kuna mambo matatu yanayofungamana na al-ikramu wa takrim. Na kuna al-mukrim, kuna al-mukrim ambao ni ismu fa'il, ra ina kasra, al-mukrim ismu fa'il, na kuna al-mukram ambaye ni ismu maf'ul, ra inakuwa na fatha, na kuna karama. Ya neno karama limetokana na karama, amekirimu, au akrama, amemkirimu. Kwa kutakiwa kuwe na al-mukrim anayefanya ikram, al-mukrim, na kuwe na al-mukram anayepewa hiyo ikram, na ile karama yenyewe ndio lile jambo ambalo au ni ismu imewekwa kwa lile jambo ambalo sasa Allah amemkirimu mtu fulani. Tuwe makini sana hizi maana za kilugha, na wako watu wamefanya bahthi kubwa sana. Nitataja mwishoni kitabu qayyim, bahthi ya nguvu. Bwana mmoja aliyefanya magister katika Jamiat Malik Saud kuhusiana na masala haya. Ukisoma hichi kitabu ajibu, utaona mambo ilmu. Amekaa miaka miwili anaikusanyia maudhui ya karama tu, miaka miwili anafanya kazi hiyo, anazungumza karama tu aulia. Tena ni bahth ya kiaqida ya kisalaf ya ahli sunna wal jamaa. Kwa hiyo kwenye lugha tumeona kwamba hii karama au neno hili lilikochukuliwa, lakini kuna mutaalliqat. Lazima kuwe na mukrim na lazima kuwe na mukram, na hicho alichokirimiwa huyo mukram. Ukija katika istilah, kuna maneno ya wanaochuoni mbalimbali. Ibn Taymiyyah ameeleza kitabu hichi kinachoitwa Al-Furqan, kitabu hichi cha Sheikh al-Islam ambayo Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah anaelezea tofauti ya mawali wa Allah subhanahu wa ta'ala, awliya ar-Rahman, na tofauti na mawali wa mashaitan, awliya ash-shayatin au ash-shaytan. Anaeleza katika kitabu hichi. Utastarehe ukisoma. Ibn Taymiyyah amefanya bahthi ya hali ya juu, ameeleza maana ya karama. Lakini mimi nitachukua maneno ya asiyekuwa Ibn Taymiyyah, maneno ya Sunuullah Al-Hanafi Al-Halabi. Huyu ni muhanafi, ni muhanafi kwa maana si Hanbali, si Hanbali, ni muhanafi. Anasema al-karama shay'un min indillah. Neno karama sasa ni kitu kinachotoka kwa Allah. Yukrimu bihi awliyaahu, Allah anawakirimu kwa hicho kitu vipenzi vyake, ambapo sasa tunaweza kuona wali ni nani katika mada inayofuata, alwalaya. Anawakirimu Allah vipenzi vyake. La qasda lahum fihi, hao vipenzi hawana kusudio, yani hawana choice. Si kwa maana anakusudia kama vile haya napiga mstari ruka. Nataka muelewe hapa, mtakuja kuyapima kwamba kuna mambo ni uongo, mvosema watu wanadanganywa msikitini, wengine wanaruka. La qasda lahum fihi, yule aliyekirimiwa hana qasd, yani hakusudii kwamba sasa nakupandisha mpapai, haya nenda Kisarawe.
La qasda fihi, karama yule anayefanya la qasda fihi. Hii ni taarifa anaeleza huyu bwana. Wala tahaddi wala qudra. Ijapokuwa Allama Ibn Taymiyyah kuna mambo ameyafanyia intiqad kwamba tahaddi inaweza kuwepo kama kwa Khalid ibn Walid alipokunywa sumu alafu akufa. Ibn Taymiyyah kidogo ameeleza baadhi ya vitu. Alikosoa vitu viwili kwamba ni lazima mwenye karama aifiche. Ni jambo muhimu, si lazima, lakini ili kuepukana na ile fahari na kadha, kama Allah amemkirimu mtu akiomba labda dua yake yakubaliwa kama Saad ibn Abi Waqqas. Kwa kuna watu wanasema karama katika maulama uifiche. Sheikh Islam anasema sio ala al-itlaq, waweza idhihirisha. Kadhalika waweza kuwa kuna challenge ndani yake. Sawa sawa. Haya mengine tusitende sana wana na baadhi ya watu wasema huyu bwana bibi tuanze lasiri. Wala ilmu wala wale, yani si lazima yule anayefanya karama ajue kama nimefanya, kwamba sasa nimefanya. Aweza fanya asijue kama ni karama. Haya, hii ni taarifu ya mwanzo. Ni taarifu ya mwanzo. Na ukitizama katika Fathul Majid, Sheikh Abdurrahman ibn Hassan amenukuu maneno haya, kitabu maarufu watu wakasome. Waqala al-Imam Safarini, al-Imam Safarini anasema karama ni nini? Anasema amrun khariqun lil'ada, ni jambo lililotoka nje ya ada, yani si kitu cha kawaida, yani kiada na kidesturi si hivi. Hiyo ni karama katika maana hii. Hichi ni kipengele ambacho chaingiliana na baadhi ya vitu vingine, lakini sio karama tu kuishia hapa. Anasema ghairu maqrun bid'awa nubuwa, karama haiambatani na madai ya utume. Afwan, yani zile khariqul ada, yale mambo yasiyokuwa kawaida hayaambatani na madai ya utume. Kwa maana yasiyokuwa ya kawaida yakiwa yameambatana na madai ya utume, maana yake huo utakuwa ni muujiza. Umeelewa vizuri eh? Zile khawariqul ada. Sasa ikiwa ni karama haiambatani na mambo ya utume au madai ya utume, wala pia sio mukaddima, labda ni utangulizi wa kujulisha jambo la utume. Anasema al-Imam Safarini, yadhharu ala yad abd, inadhihiri hii karama kwenye mikono ya mja, dhahiri salah, ile dhahiri yake ni wema huyo mja. Sawa, multazimu limutabaati nabi, na huyo mtu ambaye yadhihiri karama ni mwenye kujilazimisha kumfata Mtume sallallahu alayhi wasallam, mtu ambaye kulifa bishariati, huyo mtu amekalifishwa kuifata sheria ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mashubu bisahihi al-i'tiqad, tena jambo hilo laambatana na itikadi iliyokuwa sahihi, wal amali salih, na amali au matendo yaliyokuwa mema. Alima biha dhalika al-abdu au lam ya'lam, yule mja ajue hilo jambo au asijue. Taarifu ya tatu ya Hafidh Hakami anasema dhuhur al-amri al-khariq ala aidihi, ni kudhihiri jambo ambalo si la kawaida katika mikono ya hao watu wema. Alladhi, jambo ambalo la sun'a lahum, yani hao watu wema hawana sun'a, yani wao sio watendaji, yani si kwamba mtu atenda fanya hivi kwa, yani la sun'a lahum, hana sun'a lahum, la sun'a lahum fihi. Na vile vile anasema falam yakun bitariqi tahaddi. Hafidh Hakami amekwenda pia katika hilo kwamba isiwe katika njia ya tahaddi, Kwamba mimi wewe naweza kufanyia kaza kaza. Kama huamini sema fyoko. Ndio sema fyoko kama sikupindishi ulimi. Tulikuwa tuambua sama nitakupindisha ulimi sasa hivi. Sema fyoko au sema su. Hakuna tahadi, kwa sababu karama ufanyi wewe, huna sun'a, ni Allah ndiye ambaye anayapitisha haya. Bali anasema bal yujrihi Allah, Allah ndiye anayepitisha ala aidihim, kwenye ile mikono. Kwa maana Allah ndiye ambaye anayaleta lile tukio ambalo ni khariqul ada, bila yeye kukusudia wala kufanya challenge kwamba labda sasa naweza fanya hivi, naweza kufanya hivi, ukifanya hivi nitakufanya hivi, na kugeuza mbwa sasa hivi. Na bwana mmoja aliambiwa hivi, akamwambia kwa nini unigeuze mbwa? Ngeuze mbuzi watu wale, mbwa haliwi. Geuze mbuzi tu. Sasa mbwa itakuwa na faida gani? Geuza mbuzi, ndugu watoto wangu watachinja, wewe utachinja, utakula. Haya geuza. Kila na vitisho. Kila kutana na watu si mchezo bwana. Watu mahodari wa majawabu eh? Anasema wa illam ya'lamu bihi, hata kama wale watu wenyewe hawakulifahamu lile jambo. Akatolea mfano ka qissati ashabil kahf, kama vile kisa cha ashabil kahf, walilala miaka 300 na ngapi? Na 9. Hawakujua wenyewe, hawakujua kama mule pangoni walikaa muda ule, walivyoamka watu watafuta chakula na kadha, waulizana hivi hawakujua wenyewe. Ile ni karama Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo mukrim na wale ndiyo mukarramun, Allah amewakirimu wale. Na taarifu ziko nyingi sana. Ukisoma katika sharh ya Alwasitiyya, sharh ya Allama Muhammad bin Khalil Harras rahimahullah, ambaye amehakiki na kufanya taaliki Sheikhuna rahimahullah ta'ala Abu al-Abbas Yasin bin Ali Al-Hawshabi Al-Adani, Sheikh Yasin Al-Adani, katika mashekhe zetu ambao wametusomesha katika nchi ya Yaman, alhamdulillah, na katika wanafunzi wakubwa Sheikh Muqbil, ambaye alikuwa na halaka ya aqida toka Sheikh Muqbil yuko hai, anasomesha mbele ya Sheikh, kwa maana Sheikh hai wa huwa yudarris, na amefanya taaliki ya Tahawi mashaallah, na kadhalika Alwasitiyya. Ukisoma ukurasa kuanzia wa 369, Ibn Taymiyyah katika Alwasitiyya ametaja jambo la karama, ametaja jambo hili la karama pale aliposema wa min usuli ahli sunna at-tasdiq bi karamati awliya wama yujri Allahu ala aydihim min khawariq al-adat. Miongoni mwa misingi ya watu wa sunna ni kusadikisha na kukubali karama za mawalii, yale au katika yale anayoyapitisha Allah kwenye mikono ya mawalii, kwa maana kwa wale mawalii, katika zile khawariq al-adat, katika mambo yasiyokuwa ya kawaida, fi anwa' al-ulum wal mukashafat, katika anwa' za ulum, na mtu kufunguliwa mambo. Allah anaweza kutaka au aweza kumkarimu mja wake akamfungulia ilmu, wengine asiwafungulie, ni katika ikram. Allah anaweza kumkirimu mja wake akampa karama ya ilmu, akamfungulia mambo katika ulum, akazijua elimu mbalimbali. Na baadhi ulama wanataja katika watu waliokirimiwa ni Ibn Taymiyyah mwenyewe. Mmoja katika wanaochuoni anasema kila fani anozungumza Ibn Taymiyyah anasema unajua kwamba au waweza jua kwamba kasoma fani hii tu miaka yote yani.
Ndio maana mtazame Ibn Taymiyyah alivyowanakishi watu wa falsafa. Ilmu ya falsafa sio elimu ndogo. Hawa wana falsafa, ilmu ya philosophy iliyotolewa kina Aristotle, kina Plato, kina nani. Ibn Taymiyyah amewanakishi watu wa falsafa na kuwajibu na kuvunja shubha zao, mpaka kuna wanachuoni wanasema baada ya kuwa Ibn Taymiyyah kafanya kazi yote alafu katoka salama, wanaona ingelikuwa hajaingiwa singemnasihi afanye hivyo. Kwana wengi walioingia katika ilmu ya falsafa, wengine wameacha kuswali siku 40, wengine wamekufuru. Elimu ambayo ni falsafa, unatumia akili ya hali ya juu katika zile faculty zake. Ziko faculty nyingi falsafa, kuna faculty za chemistry na physics na kadha. Faculty kuna vipengele vya ilahia kuhusiana sasa kujadili mambo ya uungu. Falsafa kwenye mambo ya mantiki. Wanasema ulama, huyu Ibn Taymiyyah mwenyewe ni katika Allah amempa karama, si katika nahwu. Mpaka alipomwambia yule bwana akamwambia amekosea Sibawaihi zaidi ya makosa 80 au 70 kama sijakosea, huyajui wewe wala Sibawaihi. Ilikuwa kila anachozungumza wanasema ulama kama vile ndio kasoma somo hilo tu. Sheikh Al-Uthaymeen ile aqida tu atadmuria katika mlango hii wa 7 au wa 8 kama sisahau, kuna mlango ameuacha sio wangapi, aqida tadmuria ile tumesomeshwa sisi, kuna mlango ameuruka Sheikh Al-Uthaymeen na mna vile Ibn Taymiyyah alivyonakish mambo kwa akili mpaka Sheikh Al-Uthaymeen yamenishinda, yani ile kukaa mpaka uyadadavue. Sababu za kufikiria jambo sio kwa sababu ngoja nilale nikiamka alfajiri nitakuwa fresh, mind yangu kwa sawa naweza nikalitazama. Mwisho kauruka. Sasa katika karama ni kupewa elimu, kafunguliwa mambo. Naeleza Ibn Taymiyyah mwenyewe. Lakini wa anwa'i al-qudra wa ta'thirat, aina za uwezo yani na kuathiri, ambao sasa haya ameeleza vizuri katika kitabu hiki Al-Furqan. Ameeleza na maulama wameeleza Allah anaweza kumkirimu mja wake katika mambo akayafanya akawa yana athar, yawezekana yeye ajua hojui. Kama kina Saad ibn Abi Waqas alikuwa anaomba dua ni mustajab, na katika baadhi ya vita ameomba dua watu wakashinda. Mashabu aliomba dua watu wakapita juu ya maji, na waliopita wanasema hazikuroa hata nyayo zetu. Dua mustajab, si kwa maana ambia watu njooni piteni, anamuomba Allah, dua yake ilikuwa ni mustajab. Hizi ni ndio kudra za taathiri na kaza katika vigawanyo vile ulama wanataja, imma mambo ya ulum na Allah kumfungulia mja, na mambo ya kudra na taathirat. Sasa jambo hili la khariqul ada, sasa kuna vitu vinaingiliana. Khariqul ada yani mambo yasiyokuwa ya kawaida, wanasema ahlul ilmi, yanaweza kuwa katika mujtamaa huu, lakini katika mujtamaa mwingine yasiwe yale ni katika khawariqul ada. Sasa mambo haya yakifanyika au yakitokea kwa wale ambao dhahiri yao ni wema na salah, ni katika auliya Allah, hiyo ni karama. Yale yaliyofanyika ambayo si ya kawaida kwa al-anbiya, ule ni muujiza. Ikiwa mambo haya yatokea kwa asiyekuwa wali, kwa maana mtu mwema, kwa maana ya wali ni mu'min taqi, ala inna awliya Allahi la khawfun alayhim wala hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun. Baadhi ulama wanasema hii ndo tarjama, hii ndo maana ya alwali istilahan, ni wale wenye kumwamini Allah na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa hayo yanatokea khawariqul ada hayatokei kwa mtu ambaye ni taqi, ni mu'min, anaafikiana na kitabu na sunna, hiyo sio karama, hiyo sio karama. Hizo khawariqul ada imma ni khawariq ash-shaytaniya. Ndio ukisoma hichi kitabu utaona Ibn Taymiyyah anaeleza mambo mengi, mifano mingi. Na kuna mengine khawariqul ada Ni mambo ya falsafa, yani mambo ya kisayansi. Tunaweza kufanya jambo hivi, sio akaivunja chupa pap tu na nini kadha. Mambo wana mazingaombo walikuwa wengine watufanyia mambo tu. Ukielezewa kisayansi inawezekana jambo hili kuwa hivi. Akatoa mifano humu, kuna mafuta maalum walikuwa wakijipaka, mengine atokana na mafuta ya vyura, alafu anapita kwenye moto hawaungui. Sasa ni mambo ya mambo, unachanganya, unafanya hivi, unapita, ni khawariqul ada, lakini sio karama. Wala sio mambo ya kishaitani. Ni mambo tukielezewa kisayansi, bwana fanya hivi, waweza kutokea hivi, fanya hivi, uone chupa unaweza kuitia mafuta ukafanya hivi, ukafanya hivi, ukaikata pale pale. Waweza fanya papo ikakatika pale kwenye mafuta. Wewe ukajua kama uchawi, kumbe ni mambo tu. Uma ameeleza Ibn Taymiyyah. Kuna mambo ni firasa. Ibn Taymiyyah ameeleza firasa. Firasa inaitwa sijui physiognomy katika lugha ya Kizungu. Tatusaidia wale wasomi. Firasa yani inatokana imma na experience ya mambo, waweza kumwona mtu ukasema huyu itakuwa toka, huyu itakuwa ni mtu wa kisiwani. Ukiishi kimfano na Waindonesia, wale ni watu wa visiwani. Kwa hiyo ukitazama zile sifa za watu wa visiwani walivyo, ukiishi nao sasa mwisho za kumwona mtu tu, huyu mtu wa kisiwani. Umejua mtu wa kisiwani kweli eh? Huyu itakuwa ni mtu wa milimani huyu. Huyu mfugaji huyu. Kuna mambo yaweza sema hivyo ikawa kweli. Si kwa sababu eti wajua ghaibu, eti nkarama au labda ni falsafa. Kuna tajarib au experience uko nazo, au kuna ilmu namna ulivyosoma, kuna vitu waweza tazama. Kwa anasema Imam Shafi'i alikuwa nao firasa. Aweza akamtuma mtu kitu akaja akamletea kitu hichi kanunua na nisifia anauza. Fulani anauza yuko hivi kwa hivi, kitu sikini. Matatizo. Na kweli kifuatiliwa kina tatizo. Si maana eti firasa pia ametaja Ibn Taymiyyah. Sasa hizi khawariqul ada si kila zinazotokea ni karama, lakini kuna mambo shaitania ya uchawi, na haya ndio Ibn Taymiyyah humu ameeleza mengi katika mambo aliyotaja. Ukisikia mtu kasemezwa kaburini na maiti, jua shaitani, jini. Sasa maiti baada ya kufa asemi tena, maiti akishakafa, yani pale atokee maiti amzungumzisha aliyokuwa hai, jua shetani au jini, kama huyo Sheikh Yusuf alomfundisha Sheikh nani, Sheikh Mubarak. Kisoma maneno wanaochuoni utaona raha wewe wallahi. Utaona watu wamedanganywa kwa muda mrefu, ni uongo, haiwezekani maiti akasema, yani kashakufa, halafu maiti yupo kaburini afufuke amsomeshe mtu ilmu, alafu useme hiyo ni karama. Tutaona dhawabiti za kujua hii ni karama au sio karama, ziko nitazitaja na mengineo mengi. Mambo ya kishaitani anasema haya ndiyo ambayo wako nayo watu wa bid'a. Sikiliza maneno ya al-Imam Shafi'i rahmatullahi ta'ala alayhi katika kitabu hichi nilichokisema Karamat Awliya. Ukisoma katika al-Matlab al-Awwal, ukisoma katika al-Mabhath al-Awwal dawabit qabuli al-karama, ukisoma katika kipengele cha istiqama amenukuu maneno anasema waqad ishtahara an ash-Shafi'i rahimahullah annahu lamma qila lahu, al-Imam Shafi'i alipoambiwa inna al-Layth ibn Sa'd, kwamba Layth ibn Sa'd yaqulu, anasema law ra'aytu sahiba bid'ati, kama nitamuona mtu wa bid'a, yamshi ala al-ma, anatembea juu ya maji, ma qabiltuhu, siwezi kumkubali. Qala, sasa Imam Shafi akasema amma innahu qassar, Layth ibn Sa'd kama vile amefupisha, yani hakufaa akome hapo. Anasema law ra'aituhu yamshi fil hawa, yani kama aliyosema ya Saadi madogo, wana kwenye maji labda kidogo, Inawezekana ana utaalamu wa kutembea juu ya maji. Sasa anasema Laith ibn Sa'd qassar, law ra'aytuhu yamshi fil hawa ma qabiltu, nimuone mtu wa bid'a hata atembea juu ya hawa siwezi kumkubali. Mtu wa bid'a hana karama, ndio maana makusudio ya al-Imam nani Ash-Shafi, sababu sio sahibu al-kitab was sunna. Umeelewa? Haya maneno ya al-Imam Shafi huyu bwana ameyanukuu katika Fathul Bari, kwa hapa aliponukuu ni mujalladi wa 15 ukurasa wa 268. Lakini al-Imam Shafi'i ana maneno yametajwa katika Tabaqatu ash-Shafi'iyya ukurasa wa 63. Haya ni maneno nimeandika mimi katika yani taaliqa. Qala ash-Shafi'i wa idha ra'aytum ar-rajula yamshi 'ala al-ma'i au yatiru fil hawa, mkimwona mtu anatembea juu ya maji au aruka apaa kwenye hewa, fala taghtarru bihi, msighurike naye, msighurike naye, hatta ta'aridhu amrahu, mpaka mlidhihirishe jambo lake, ala alkitabi was sunna. Yani amru kwa maana yale maisha yake, so lile yale maisha yake, je, anaafikiana kitabu wa sunna? Kwa maana yule ni mu'min taqi. Mkiona hali yake iko hivyo, na muweza kubali ile karama, wa illa usikubali, sio karama. Umeelewa? Rejea Tabaqatu Shafi'ia ukurasa wa 63. Al-Imam Shafi'i anasema hivyo. Kwa hiyo khawariqul ada unaoziona, yani mtu kama hivyo kutembea katika hewa juu ya anga, akatembea kwa mguu au apaa au apita kwenye maji, hizi ni khawariqul ada, ni mambo yasiyokuwa ya kawaida. Basi ukiyaona mambo kama hayo, al-Imam Shafi anasema usikubali mpaka huyo mwenyewe udhihirishe mambo yake, dini yake juu ya kitabu na sunna. Umeelewa? Tuko pamoja? Kwa hiyo ukisikia sijui mpapai fimbo si kunyoshwa kidole wafa, mtazame huyo ananyosha watu kidole wakafa. Huyo anompandisha mtu mpapai. Tazame hiyo fimbo inayochorwa. Tazama yote yale anayoyafanya.